Je, urembo ni nini? Ngozi ya kuvutia, nywele ndefu au tabasamu ya kuvutia? Jamii tofauti duniani huwa na vigezo tofauti vya urembo wa mwanamke. Mila na tamaduni za makabila na jamii tofauti huangalia mambo tofauti kubaini urembo wa mwanamke. Jamii nyingine huangalia rangi, wengine huangalia uzito wa mwili wa mwanamke na wengine ukubwa wa macho na hata udogo wa nyayo na urefu wa shingo. Barani Afrika, wanawake kutoka jamii ya Mursi nchini Ethiopia hupitisha vijisahani kwenye mdomo wa chini kama ishara ya urembo. Mama za wasichana hawa huwadunga shimo kwenye mdomo wa chini na kutia kijisahani kidogo kinachotengenezwa kwa udongo mara tu msichana anapofikisha umri wa miaka 15 hadi 16. Wasichana ambao hawajaolewa ndio huvaa vijisahani hivi na huongeza ukubwa wa vijisahani kadri msichana anavyokuwa. Vijisahani hivi ikiwa ishara ya urembo na kuonyesha kujitolea kwake kwa mume atakayemuoa baadaye. Mwanamke huacha kuvaa vijisahani hivi mume wake anapoaga dunia. Nchini China, urembo wa mwanamke ulikuwa unaashiriwa na udogo wa nyayo zake. Tamaduni hii iliendelezwa sana kati ya wanawake matajiri nchini humo. Na kwa kila mwanamke aliyetaka kuonekana mwenye hadhi katika jamii, aliiga mtindo huo. Ili kuwa na wayo mdogo wa takriban inchi 3 hadi 4, mtoto wa kike wa miaka 5 alivunjwa vidole 4 vya mguu na wayo ulikunjwa na kufungwa na vipande vya nguo. Wayo huo ungefungwa hivyo kwa miaka 2 kabla kuvalishwa viatu maalum. Wasichana waliokuwa na nyayo hizo ndogo maarufu lotus feet walionekana warembo na waliposwa na wanaume matajiri. Je, urembo kwako ni nini?